Hivi unafikiria ni kwa nini watu wengi wenye umaarufu hupenda kutumia ishara hizi za mkono? Lakini je, unafikiria wanafanya hivyo kwa kusudi au hutokea tu pasipo ya wao kujua? Natumai hayo ndiyo maswali yaliyo kichwani mwako sasa hivi. Na ndio maana kidole chako hakikusita kuigusa video hii, ambapo hapo tayari inaonyesha wazi kwamba akili yako ina uhusiano mkubwa na vidole vyako. Sasa haijalishi ni ishara gani kati ya hizi ambazo umeshuhudia mwenyewe kwa macho yako, ila zote zinaingia katika kitengo kimoja kiitwacho mudras. Haya ni mapozi ya mikono au vidole ambayo watu wengi hutumia kwa kujiongezea nguvu au maarifa ya mbeleni. Sawia kabisa na elimu ya kiganja tuliyojifunza siku chache zilizopita, ni kwamba elimu hii pia ilianzia nchini India. Ndio maana ukitazama sanamu ya Shiva ambaye ni mungu wa Kihindi, utaweza kuzigundua ishara hizi katika mikono yake. Lakini natumai mambo haya sio mageni kabisa kwenye masikio au macho yako, na ndio maana niko hapa kukufunza kila ishara na maana yake. Sasa endapo utakuwa na maswali, tafadhali niandikie kwenye comment section. Ishara ya kwanza inaitwa Uttarabodhi Mudra, ambapo ni lugha ya Kihindi. Hii ni ishara ambayo watu wengi hutumia kutafuta amani katika mioyo yao au kutafuta nguvu ya ziada. Ukipenda unaweza kuita jicho la tatu. Licha ya hayo ni kwamba ishara hii pia humfanya mtu kuwa mpole na mtulivu katika lolote analofanya. Kwa kifupi ni kwamba ishara hii ni ishara ya kukuongezea nguvu za ziada au kukufungua jicho la tatu. Hii ndiyo maana watu wengi wenye umaarufu hupenda kuliweka pozi hili hasa wanapokuwa katika mahojiano na wanahabari, maana wanafahamu wanahitajika kuongea busara na sio ujinga. Hii huwasaidia kutuliza akili zao na kufikiria vizuri nini cha kuongea baadaye. Ishara ya pili ambayo natumai hata wewe pia unaijua inaitwa Hakini Mudra. Neno hili linatokea katika lugha ya Kihindi ambapo linamaanisha nguvu na mamlaka. Sasa mara nyingi tunaona waigizaji filamu na wanamuziki wakiwa na mahojiano mbele ya watu wengi, na muda mwingi utawaona wakiwa wametundika pozi hili. Pozi hili hutumika kuvutia maruhani ya nguvu na mamlaka ya hali ya juu. Ndio maana utagundua kwamba hata kwenye mikutano mingi ya ofisini, aliyeweka pozi hili atakuwa ni mmoja peke yake. Ishara hii ya vidole huleta nguvu ya ajabu katika mwili wako na kumfanya yoyote aliye karibu nawe kukuheshimu pasipo sababu ya msingi. Sasa leo utakapojikuta mahali popote penye kikao, jaribu kuweka pozi hili punde utakapopata nafasi ya kuzungumza. Kwa kufanya hivyo, utagundua kwamba watu wengi wameanza kuwa makini zaidi kukusikiliza, licha ya kuwa unaongea mambo yasiyokuwa na msingi. Ishara ya tatu ambayo ni ya muhimu zaidi inaitwa Dhyani Mudra. Hii ni ishara ambayo mara nyingi hutumika katika sala, hasa katika nchi zilizopo katika bara la Asia. Ishara hii inaongezea umakini wa ubongo wa mwanadamu. Inaashiria unyenyekevu na utayari wa kupewa agizo kutoka kwenye nguvu iliyo juu yako. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo unahitaji kujifunza ili ufahamu maisha yanavyokupeleka. Sasa bonyeza kitufe kilichoandikwa like hapo chini na usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe endapo wewe ni mgeni kwenye darasa hili. Naitwa Nixon Baraza. Hadi wakati ujao, Mungu awe nawe. Kwa heri.